Naumwa na kohoa, macho hayaoni.
Tunasogeza siku za kufa tu.
Labda wanataka waone watu wamepakiwa kwenye jeneza waenda kuzikwa
Anakuja viongozi hapa, anakuja wanadeta deta tu.
na hakuna chochote kinachoendelea mpaka leo.
Ni sauti za wananchi wa kata ya Mkonze hapa jijini Dodoma wakipaza sauti kuhusu kauli ya waziri ambayo alitoa mwezi mmoja uliopita, na ni baada ya wao kuamua kuingia barabarani wakitaka kufunga barabara, wakidai kuwa mkandarasi wa ujenzi wa reli ya standard gauge ambayo inapita katika eneo la Mkonze alibomoa kipande cha barabara.
Nimeagiza TANROADS washirikiane na shirika la reli. Miundombinu tunapoiruhusu maendeleo mengine yaje, pia tunawajibika kuirudisha miundombinu iendelee kuwahudumia Watanzania. Pale eneo la Mkonze, barabara ya kwenda Iringa, kuna kipande cha barabara ni vumbi, na wananchi wamekuwa wakilalamika muda mrefu kwamba ili vumbi la simenti linapotimuka ikiingia kwenye mapafu linakuwa na athari. Kwa hiyo nimeelekeza mtendaji mkuu wa TANROADS akae na wenzetu upande wa shirika la reli haraka iwezekanavyo barabara kile kipande kitengenezwe ili lami Dodoma kwenda Iringa kile kipande kirudi katika hali yake kabla akija haribiwa kwa sababu ya ujenzi wa SGR.
Lakini baada ya muda kipande hicho kimeonekana hakiendelezwi. Wananchi wao wameamua sasa kupaza sauti tena, wakidai kwamba maelekezo ya waziri kama yamepingwa hivi, na hiki ndicho wanachozungumza wao.
Hili swala limeshatoka na waziri aliongea akasema watu wa TANROADS na watu wa TRC wakae pamoja wajue namna kujadili swala la barabara hii hapa. Sasa mpaka leo mheshimiwa na mtangazaji, bado tunakula vumbi na hali ni mbaya, watoto wanaumwa, watoto wanakohoa, vifua vimekuwa vingi, hali imekuwa ni mbaya. Sasa mimi nashindwa kuelewa, labda wanataka waone watu wamepakiwa kwenye jeneza waenda kuzikwa, labda ndipo watakapokumbuka kuja kulifanyia maagizo swala aliyotoa waziri, kwa sababu haingii kichwani kabisa kama waziri anatoa maagizo alafu wao wanakaa kimya, nia yao ni nini? Vumbi ambalo limechanganywa na simenti kwa mwanadamu lina madhara gani? Sasa awaambie kabisa watendaji hawa wajue kabisa kwamba hii hali sio wananchi wanapata shida na muda wote si kwetu ni kifo. Kwa hiyo mtangazaji, yangu mimi ndio hayo tu. Agizo limetolewa halijafanyiwa kazi na hakuna chochote kinachoendelea mpaka leo, na tunazidi kula vumbi mpaka leo. Watoto wanaumwa, si watu wazima. Mpaka mimi ukinipima hapa siko sawa, hali ni mbaya sana. Ile ni simenti. Simenti ikiingia kwenye mapafu ya mwanadamu inazalisha kitu gani? Waziri aliwaambia kabisa kwamba simenti ikiingia kwenye mapafu kwa mwanadamu ni athari moja kubwa sana. Unaweza usione athari leo, lakini baada ya miezi miwili mitatu sita ukapata madhara makubwa sana.
Miti tumepanda, lakini ukimwagia miti paka haiendelei na kansa yenye miti kama miti. Je, jiulize sisi kama sisi binadamu inakuwaje? Watoto ndani waliokuwa wamezaliwa kesho na kesho kutwa, lakini hatuelewi vumbi lake kama vifua kila siku. Kinaenda pale zahanati pale, watoto ni vifua. Kiuliza mkazi wa wapi? Miganga. Mkazi wa wapi? Wa Miganga.
Yaani ni vumbi, tumeathirika, macho yanauma, tunapika mavyakula yanajaa mavumbi. Walitoa lami yetu, hawataki kuturudishia hii lami, hatujui itakuja lini.
Wachangisha hata mchango, mbona wananchi tutachanga tuweke lami.
Wangetuchangisha hata kutuchangisha ili hiki kipande kiweze kurekebishwa.
Yaani kipande mbona kidogo hichi hapa, wachangisha hata kwa wananchi.
Yaani hapa tulipo macho yanauma, madhara makubwa sana, vumbi nyingi sana, tumeathirika tu sana.
Business haziendi.
Tunafua nguo lakini kama hatujafua, tupo tu tunaishi, yani tunaonekana, yani tunasogeza siku za kufa tu.
Sasa mama, wewe vumbi linakuathiri vipi kwenye biashara?
Inaingia kwenye biashara yangu,
Banda lake hili hapa. Hili hapa banda.
kuanzia maandazi, chai. Yani ukija hata hapo wewe mwenyewe utasema hivi, wewe unafanya nini hapa? Lakini kwa ajili ya umaskini nilionao inabidi nipambane hivyo hivyo, nitafanyaje?
Mnafikiria kuchukua hatua yoyote?
Ndio kama hivi tunalalamika, lakini hatusikilizwi.
Waziri alishatoa maagizo.
Kila siku hapa, nyinyi hapa mmeshakuja mara ngapi kutuhoji hapa, lakini hakuna kilichotendeka. Walikuwa wanatumwagia maji, sasa hivi hakuna hata anayekuja kujitokeza, hata mpaka magari wameshahamisha yote, hamna. Hatumwagiwi maji wala nini, hakuna, magari yote yameshahamishwa.
Waziri alishasema.
Kwa vumbi kama hili hapa kuna maisha kweli? Tulikuwa tunaomba viongozi watusaidie kama sisi ndo serikali yetu tunaowategemea, watusaidie serikali yetu, watuwekee hata lami tu, au licha hata ya lami watumwagie maji. Wanamwaga maji asubuhi mara moja, tunakaa mpaka jioni, hamna chochote kinachoendelea. Na maji sasa hivi hawamwagi, wameondoka. Sasa si hatuelewi kwamba ni kuna shughuli yoyote inaendelea au ndo tutaendelea kuishi hivi hivi.
Naumwa na kohoa, kikohozi, macho hayaoni kwa sababu ya vumbi.
Vumbi hili limetuathiri sana kwa muda mrefu sana. Tunavyopiga kelele wala hatatusikilizi. Anakuja viongozi hapa, anakuja wanadeta deta tu, wanatuacha hivyo hivyo tu. Sasa sijui nyewe mtatusaidiaje.
Mzee, ulisikia agizo la waziri?
Waziri alisema na tulishukuru sana, lakini mpaka sasa mazima hatuonekani kinachoendelea. Angalia mpaka nyewe wenyewe hapa mmeshuhudia mtu ameanguka na pikipiki hapa nga kwa sababu ya vumbi, kwenye macho haoni.
Naitwa Ludovick Chogwe, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Miganga. Hali yetu bado ni tete kwenye swala la vumbi. Waziri baada ya kufanya mahojiano na waandishi wa habari kipindi kilichopita, taarifa zilimfikia waziri na waziri amekwisha kutoa agizo kwenye idara ya TANROADS na watu wa TRC ili kuhakikisha wanamsimamia ipasavyo yapi, aidha kwanza kumwaga maji, lakini na kipande hiki cha lami kutengenezwa. Lakini changamoto imebaki pale pale. Kwanza toka siku hiyo ametoa waziri agizo, hakuna maji ambayo yamewahi kumwagwa hapa, ni mwezi mzima sasa takriban. Kwa hiyo wananchi wanaendelea kula vumbi, tunapata tabu. Ofisi yangu mimi mwenyewe unashindwa kukaa wakati mwingine kuwahudumia wananchi kwa sababu ya vumbi kali. Lakini changamoto nyingine kubwa ambayo tunaiona sasa, kumekuwa kuna ajali nyingi zinatokea hapa kutokana na hali ya vumbi. Gari zinapopita zinapita katika hali iliyo ya vumbi kubwa, zinalazimika kuwasha taa mchana, yani unawasha taa. Lakini tunao dereva bodaboda pale, mama ntilie, kama unavyoona maduka haya na nini, yani watu wanapata shida usiku, nyumba hizi hawalali. Kwa hiyo tunaendelea kumuelezea Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri alione jambo hili kwamba watu wake alioagiza mpaka dakika hii bado hawajatekeleza.